Ni katika hafla ya ukabidhi bendera ya taifa kwa kikundi cha majeshi ya ulinzi ya Tanzania ambayo imefanyika katika viwanja vya MTC Nyegezi jijini Mwanza kwa ajili ya kwenda nchini Uganda kushiriki zoezi la pamoja la nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Hapa Meja Jenerali Anthony Sibuti anatoa kauli ya kuhusu nidhamu kwa majeshi hayo.
Mkadumishe ushirikiano miongoni mwenu bila kujali umetokea kwenye chombo gani. Pia muweze kushiriki baina yenu na washiriki wenzenu kutoka nchi zingine. Jifunzeni mambo mazuri kutoka kwa wao, na pia nyie toeni fursa ya wao kuona weledi wenu. Mdumishe nidhamu, uhodari na utendaji kazi nzuri.
Meja Jenerali Anthony Sibuti anaona ni muhimu katika kuimarisha ulinzi wa nchi wanachama.
Ni kuzijengea nchi wanachama wa jumuiya kuweza kukabiliana na changamoto za kiusalama kwa pamoja. Aidha, zoezi hili pia lina malengo ya kudumisha ushirikiano baina ya vyombo vya ulinzi na usalama, wadau wengine muhimu katika operesheni ya ulinzi wa amani. Hili zoezi litachukua siku 14.
Kuwa kikundi cha ushirikiano imara wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Brigadia Jenerali Charles Ndiege amesema miongoni mwa malengo ni kuimarisha mafunzo yaliyopatikana katika mazoezi yaliyopita tangu mwaka 2011 hadi 2019, huku akiamini malengo mengine yatafikiwa.
Watashiriki katika kukabiliana na ugaidi. Ugaidi ni matishio makubwa sana sasa hivi. Na tatu, watapimwa na watatekeleza masuala ya kukabiliana na uharamia baharini. Na nne au mwisho, watashiriki katika kukabiliana na majanga.
Idadi ya washiriki katika zoezi hilo wanaokwenda nchini Uganda kwa kushirikiana na nchi wanachama wa Afrika Mashariki inatajwa na Brigedia Jenerali Ndiege.
299, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania linao washiriki 240. Jeshi la Polisi linao washiriki 47. Majeshi mengine pamoja na raia wanaobaki katika timu yao yote wanaunda washiriki idadi 13.
Zoezi hilo limefuata muundo wa Umoja wa Mataifa katika kutengeneza kikundi kinachokwenda kulinda amani katika nchi ambayo imetokea machafuko ya kisiasa, ambapo limeshirikisha majeshi ya ulinzi likiwemo Jeshi la Ulinzi la Tanzania JWTZ, polisi, wahamiaji, magereza, zimamoto na uokoaji na idara ya maafa, ofisi ya waziri mkuu.